KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Ujambo na karibu kwenye ripoti za Sports Corner, tukiwa tunaangalia ripoti mbalimbali za kimichezo zinazojiri kitaifa na kimataifa. Naitwa Raston, nyuma ya kamera yupo Sele Mwamba, director wa kipindi, The Boy Promoter na Nay Black Beauty, lakini ambaye anahakikisha mwanga unakuwa wa kutosha ni Omi Khan Kikofia. E bana, karibu sana kwenye hii hapa Sports Corner, na naanza na hii hapa ambayo kuelekea kuhakikisha kwamba sheria za michezo zinazingatiwa na kusimamiwa ifaavyo uwanjani. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kasako Media amedhamini seti moja ya wireless microphone kwa ajili ya kutumiwa na waamuzi kurahisisha mawasiliano kipindi mechi zinapokuwa zinaendelea. Mengi zaidi, kabla sijaingia hapa ndani bana, nilipata wasaa mfupi wa kuzungumza naye kwa njia ya simu na amekuwa na machache ambayo aliyazungumza. Hebu msikilize kwanza. Samani, kuna machache tunapenda kufahamu kutoka kwako.
Sawa.
Ya kuelekea ligi ya Kasako round 4 2025, tumeona pia kutakuwa na utumiaji wa wireless microphone kwa ajili ya waamuzi viwanjani. Uliona nini kwa marefa mpaka ukaona kuna umuhimu wa kutumia hizo microphone uwanjani?
Kwanza nitaka nibadilishe mfumo wa kuhakikisha tunatengeneza kitu kizuri ambacho kitaleta hamasa kwa mashabiki, kwa watu ambao watapata nafasi ya kuangalia ligi ambayo tunakwenda kuifanya. Cha pili, changamoto kubwa ni kwa sababu ya communication. Kunafikia kipindi referee anapiga firimbi, mshika bendera naye anaamua vya kwake, so hakuna relation ya communication between wao. Hicho kilinipa mawazo ya kusema kwamba inatakiwa tutumie hii microphone, wireless microphone ili referee akuwe na moja, washika bendera kila mtu na ya kwake, na pale mezani kwa wakamisa nao waweze kupata nafasi ya kuwa na wireless nao microphone pale kwa kufanya ile communication ili wanapofanya uamuzi wasiende kombo.
Yeah. Yes, na
Ndio.
ni seti moja ya uwanja mmoja ndo kwanza imepatikana. Kuna mpango wa kuongeza seti zingine hatimaye kueneza viwanja ambavyo vitakuwa vinatumika?
Anategemea hilo lingilikuwepo, lakini kwa kuanzisha hiki ambacho nakwenda kukianzisha Jumapili, tutafanya kwanza na uwanja mmoja, then I think after one week tutahakikisha tunapata seti nyingine moja, sababu mategemeo ni ya ikiwa mpangilio utakuwa wa mechi mbili kwa siku moja, itatakiwa tupate seti mbili ambazo kila uwanja itakuwa inajitegemea na ya kwake, ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba.
Sawa. Ya, kutoka Kasako TV mpaka Kasako Media, kipi kilitokea hapa kati, kiongozi?
Kutoka Kasako TV mpaka Kasako Media, kwa sasa hivi tunataka kubadilisha mazingira.
Ndio.
Tunataka tubadilishe mazingira, na kubadilisha kwetu mazingira imetulazimu Kasako tutoe TV tuweke media, kwa sababu tunataka kupanua wigo na maeneo ambayo
Wigo wa ufanyaji kazi ya.
Yes, na maeneo ambayo tunakwenda kuweka ofisi yetu kwa sasa, tuliona tutumie jina ya hiyo media, Kasako Media, ili tuweze kueleweka kiundani zaidi sisi ni watu, sisi tunahusika na kitu gani.
Ya, na kuhamisha makao makuu haileti wasiwasi labda kwa wakazi wa Nyarugusu kwamba ndo basi tena hakuna udhamini mwingine wa ligi baada ya hii?
Hamna, ligi zitaendelea kwa sababu kuhamisha makao makuu kuelekea Kigoma mjini sio kwamba Kasako ofisi itafungwa hapo nani kambini, hapana. Kambini itabaki kama vile branch ambayo itakuwa ina operate as the same way, then Ripoti yote itakuwa inaenda wapi? Inaenda Kigoma kwenye headquarter.
Okay.
Vile vile ligi zitaendelea kama kawaida, kwa sababu katika mwaka huu tunataka to make sure ligi zinaendelea ikiwa viongozi hawatatuzuia tena kama walivyofanya before.
Yeah.
Vile vile na kuendeleza vile vile Kigoma mjini nako tunaendelea vile vile na ligi. Tutakuwa tunapiga Kigoma mjini vile vile na kambini Nyarugusu ikiwa tutapata nafasi ya kuendelea na mchakato huo kufuatana na plan ambazo tunazo kwa mwaka huu.
Ya, wanatamani labda watakuona tena kwenye uzinduzi au tutaishia kupokea salamu tu siku ya uzinduzi wa ligi?
Ikiwezekana nitaonekana, isipowezekana basi tutatuma salamu kwenye sauti.
Okay.
Lakini yote tumwachie Mungu. Mungu akitupa nafasi basi tutaonekana kwa kuzindua ligi ambayo tunakwenda kuianzisha. Isipowezekana basi tutajua option nyingine ya kufanya.
Basi asante kiongozi, uwe na siku njema.
Nashukuru sana na nyinyi pia, kazi njema.
Asante. Pia tuweze kukukumbusha kwamba siku ya Jumapili tarehe 16 ndo mtanange unakwenda kufunguliwa kati ya timu ya Hodari na Miracle ambayo tunaita ni dabi ya zone ya 9, ambapo rekodi zinasema kwamba walipokutana mara ya mwisho Hodari alibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini sijui tuone sasa hivi kama Miracle ataenda kupindua meza au Miracle atakwenda kuendeleza uteja. Usikose kuungana nasi bana Jumapili tuweze kuhakikisha tunalianzisha hilo mpaka pale tutakapokwenda kulimaliza. Lakini pia kuna sakata pia lilikuwepo pale baada ya draw kupigwa, na kuna timu mbili ambazo hazikushiriki ambazo ni Fizi Raha pamoja na timu ya Lion Dikan ambapo walikuja kuonekana tayari kwenye kalenda, kitu ambacho kilizua hisia mchanganyiko na minong'ono mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, watu wakitaka kuhoji, wakihoji na kutaka kujua kwa nini hili limetokea, kwa sababu hawakushiriki draw na timu mbili zimehusishwa, nini kilikuwepo. Na nilipata nafasi ya kuzungumza na rais wa chama cha mpira Nyarugusu Afren kwa njia ya simu, na aliweka wazi swala hilo kwenye mazungumzo yetu, akiwataka wadau wa michezo kuwa watulivu, kuhakikisha kwamba mambo yote yatakwenda vizuri, na hili lililetwa na mamlaka kutoka juu. Hii hoja ambayo imeibuka kwenye magrupu kwamba kuna timu mbili ambazo hazikuhusika kwenye draw sasa zimepangwa kwenye kalenda, kuna lolote la kuliweka sawa hiyo hoja?
Ndio, nitaliweka sawa kwa sababu dekambi wa upande wa Kongo
Okay. Ndio.
hizo timu zilifika kwake.
Okay.
Sasa huyo Dekambi Faraja ndo akanipigia simu.
Aligusia kuhusu pia ishu ya viwanja ambayo kuna kiwanja cha zone ya 9 ambacho kinalalamikiwa sana, lakini mdhamini wa ligi ya Kasako Cup raundi ya 4 2025 ambaye amesema kwamba uwanja wa zone ya 9 unaleta changamoto kidogo katika hasa swala la kuchukua matukio. Hivyo alimwandikia shirikisho barua kutaka kile kiwanja angalau kibadilishwe ili vitumike viwanja vingine ambavyo vitaweza kusupport malengo na mikakati ya Kasako mwaka 2025.
Kwa bahati kukawa Baraka Musa tayari yeye hajaandika barua, lakini ameshapiga simu kwamba amejiondoa kwenye ligi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kundi lile kwanza, ina maana Baraka Musa yeye hatuendelea na ligi. Hatua za kumwadhibu zipo mezani.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndo nimemuelewa Dekambi, nikatumia tu hali ya heshima kwake.
Sawa sawa.
Ni hicho tu, ni hicho tu, yaani waseme mengine waseme vingine, lakini ni hicho tu.
Okay.
Hivyo ndugu Rafa.
Ni sawa. Na ni majukumu gani sasa ambayo mmejipanga kuyafanya kuzuia hizi timu ambazo zinapiga draw alafu wanaondoka tena? Kuna mikakati ipi sasa mmeweka ili lisiendelee kutokea?
Lazima tuweke mikakati ya kuwafungia kwa sababu hawataki kucheza.
Okay.
Kwanza tuwafungie miezi 6 wapumzike, lakini pili tuwatoze faini kama kuanzia 100,000 kupanda juu.
Ndio. Okay.
Iwe funzo kwa timu zingine. Na hilo nitalifanya kwa baraka moja.
Vipi?
Wamempigia Kaskile mwenyekiti wao mwenyewe kwamba wapo tayari kushiriki ligi.
Yeah. Kuna swala pia la kushusha timu daraja. Hii sheria ikiapply huku inaweza ikawa vizuri, lakini
Inaweza pendeza timu ikikataa kuendelea na ligi daraja la kwanza, na maana tuishushe, yaani yote inaweza kuwa vizuri.
okay.
Hilo ni jambo la kukaa na watu walifikirie na walifanyie kazi.
Yeah,
Ni mawazo mazuri haya.
kuna watu walidai kwamba labda ungeita kikao kwanza kuwajulisha timu mbili zimekuja kwa ajili ya kuomba kuingizwa kwenye ligi, na wakajikuta tu tayari ishakuwa kwamba kulikuwa na muda labda wa kuwaita kikao timu zote ili kuweza kuwaambia kwamba waruhusu wenzao waingie kwenye ligi.
Hapana, naamini hizo timu zisingekubali, na ndio maana mimi sikutengeneza mfumo wa kundi lingine, kwa sababu ukiangalia hizi timu mbili tungemhamisha Mirako na Vilombe, tuwaende tuchukue nao wawili, wangefunga hata kundi na kundi la saba, lakini nikaona hapana, tukifanya hivyo ina maana kwamba wale wengine watasema hapa ndo nilikuwa sehemu nzuri, wacha tumuongezee timu, kwa sababu timu tano kutatoka tatu, labda na yeye atajikongoja.
Okay. Yeah. Ndio. Naam.
Kwanza ni kama advantage kwao kuongezewa timu, kwa sababu labda kwa timu nne kutoke mbili kubaki mbili, labda yeye asingeweza, lakini zikiwa tano labda tumempa tena nafasi.
Achukue nafasi ya tatu. Okay. Yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo kuita kikao nikaona muda wenyewe, ingekuwa tutafanya ufunguzi Jumatano mfano, ningeita kikao Jumamosi, lakini kuona ufunguzi ni Jumapili nikaona nimeshachelewa.
Naam.
Kwanza hivi kuna maelekezo yametoka kwa Oscar Papa, nikashindwa kuita wenye viti wa vilabu kesho, nitawaitaje?
Ndio. Sawa sawa.
Naona itakuwa mwaliko umechelewa, lakini Jumanne ndo natarajia niite wenye viti wa vilabu, lakini nina mapendekezo, nitaenda kambini niombe hata Made Village kwenye hicho kikao wawepo.
Naam. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndugu mtangazaji, ni kwamba muda ndio maana sikuita baraza kuu la michezo.
Ya, na hili pia ambalo wanalalamikia uwanja wa zone ya 9 kwamba labda unakuwa na changamoto baadhi, hili nalo limefikiriwaje upande wa shirikisho?
Upande wa shirikisho, kwanza barua yenu nimezipitia zote mbili, na hili mlilolifanya angalau litanipa nguvu, kwa sababu ile ni taifa lingine,
Ndio. Okay. Sawa sawa.
na wao baada ya kikao cha Ijumaa nafikiria wao walibaki, timu za Burundi ni zote zilibaki, wakaniita kwamba mwenyekiti, kwa nini sisi tumebaguliwa kwa upande wa uwanja?
Ndio.
Tungeomba utuambie uwanja upi tuutengeneze ili tuanze na sisi kushuhudia mitanange. Nikamwambia hapana, uwanja ni ule ule kwa ligi hizi ndio tutauweka, lakini kuna shida kwa media ya Kasako, wanalalamika kwamba ule uwanja hujakaa kimazingira, sawa.
Ndio.
Lakini wakawa kama vile waniamini, hata watu wangu wa Burundi kwenye kamati na wenyewe wanaona kama vile nawabagua.
Sawa sawa.
Lakini nimeshukuru kwa sababu tayari mmeandika kama mdhamini.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia barua ile tutajadiliana na naamini watasema kweli, na hapo mara moja tunaweza tukahamisha kwenye uwanja wa L ya tatu.
Asante kiongozi, uwe na siku njema.
Asante sana, tuko pamoja.
Okay. Na hicho ndicho kinaendelea kujiri, nadhani umesikia vya kutosha, lakini kwenye kuelekea mechi za kimataifa huko, tuone hili hapa. Timu ya taifa ya Tanzania imewaita wachezaji kwenye kujiandaa na mechi dhidi ya kuna wachezaji wameitwa mechi dhidi ya Morocco. Wachezaji ambao wameitwa ni pamoja na Yakub Suleiman kutoka JKT Tanzania, Ali Salim Simba, Hussein Masaranga Singida Black Stars na Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, Miraji Abdallah kutoka Coastal Union, Ibrahim Abdullah Young Africans na Dickson Job kutoka Yanga, lakini Abdurazak Mohamed kutoka Simba, Ibrahim Ame Mashujaa FC, Haji Mnoga kutoka Salford City nchini Uingereza Novatus Miroshi Gotsepe ya Uturuki, lakini Mudathiri Yaya Abbas kutoka Yanga, Yusuf Kagoma Simba, Faisal Salum Azam, Charles M'Mombwa Newcastle United Jets ya Australia, Kibu Denis Simba, Simon Msuva Al Talaba ya Iraq, Clement Mzize Yanga, Idi Seleman Azam na Seleman Mwalimu kutoka Wydad Casablanca ya Azam. Mwisho kabisa Kevin John kutoka Aalborg BK ya Denmark. Hawa ndio walioitwa ambapo watakwenda kukabiliana na Morocco kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. E bana, ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hii imetokea huko nchini Uturuki ambapo klabu ya Fenerbahce waliingia dimbani kukipiga na timu ya Glasgow Rangers ambapo walipata ushindi wa mabao 2-0, lakini haukutosha kuwavusha hatua inayofuata ya UEFA Europa League, kitu ambacho kilizua hasira za mashabiki na kufanya uharibifu mkubwa sana kwenye dimba la Ibrox Stadium na kuharibu baadhi ya miundombinu ikiwemo viti. Shirikisho la soka barani Ulaya halijasema chochote kuhusiana na tukio hili, lakini stay tuned, kuna mengi mazuri yanakuja. Tutakuja kuambizana kipi ambacho kimekwenda kuchukua kama hatua kwa timu ambayo mashabiki ambao wamefanya uharibifu huo uwanjani. Lakini tukumbuke kwamba mashabiki kufanya uharibifu sio kitu cha kwanza, haijatokea leo wala kesho, ni vitu vya zamani, ambapo pia Tanzania klabu ya Simba imehusishwa mara kadhaa katika kufanya uharibifu kama huo uwanjani na faini zimekuwa zikitozwa. E bana, naitwa Raston Foji, karibu tena kwenye wakati mwingine. Hii ilikuwa ni Sports Corner, tukutane kwenye ripoti zingine, maneno mengine na dimba lingine. Tukutane Jumapili, Miracle Hodari watakwenda kuzindua ligi yetu ya Kasako Cup 2025. Nyuma ya kamera alikuwa Sele, director wa kipindi, The Boy Promoter na Nay Black Beauty. Kwenye mwanga alikuwa amesimama Omikan Kikofia. Hii ni Kasako Media.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.